J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Nipo na mzee wa data Ramadhan Mbwaduke. Ramadhan Mbwaduke, swali langu ni ratiba zinaonekana kubana sana, mwezi wa 9 hapa ligi inaanza, lakini pia kuna michuano mingine ya CAF na pia kuna World Cup qualify kwa timu za taifa.
Naam. Yeah.
Tukiangalia pia kuna sherehe za hizi timu mbili, Young Africans na Simba Sports Club. Twende tukaangalia athari zake kwa hizi timu. Tukiangalia kuanzia around tarehe 4 mpaka 9 ni timu za taifa qualify. Kuna wachezaji wa Young Africans na Simba Sports Club ambao wanatumika. Tunakuja tena tarehe ngapi? Tarehe 10 hapo Simba Day. Tarehe 12 Young Africa watakuwa na siku yao pia. Tarehe 16 hapo kuna Ngao ya Jamii. Alafu tukija tarehe 19 timu zitakuwa zinasafiri hapa, Young Africans, Simba Sports Club katika michezo ya CAF Champions League hatua za awali. Na itakuleta athari yoyote?
Kwanza lazima tukiri kwamba ratiba iko very tight, imebana sana, ambao sababu zake ni vyema kuzigusia pia. Mojawapo ni michuano ya CHAN ambayo inaendelea kufanyika nchini, japo nayo ilikuwepo katika ratiba, lakini mojawapo ni matokeo ya Ligi Kuu Tanzania Bara kutomalizika kwa wakati kwa msimu 2024-2025. Sote tunafahamu Ligi Kuu Tanzania Bara huwa inamalizika mwezi wa 5 kuelekea mwishoni, basi hata mwanzoni mwa Juni, lakini safari hii mechi ya mwisho ya Ligi Kuu Tanzania Bara ilichezwa Juni 25. Hii nayo imechangia pia ratiba kuwa very tight, kuwa na mbanano mkubwa. Kwa hiyo athari ziko wazi, kwa sababu hapa tunazungumzia wachezaji ambao ni binadamu. Kuna binadamu wapo Yanga, wapo Simba, Singida Black Stars, Azam FC na wawakilishi wengine wa nchi na hasa klabu za kutoka kule visiwani Zanzibar. Kwa hiyo athari zipo kwa sababu ni binadamu, lakini pia kwenye mipango ya makocha, kwenye nyakati zao za kufanya mazoezi kwa maandalizi ya kimbinu, utimamu wa mwili, lakini vile vile kuna recovery. Yani kwamba mmeshacheza kwa mfano, kinachofuata baada ya kucheza ni nyakati ambazo makocha huhitaji kwa muda wa kutosha ili kufanya maboresho kwa yale waliofanya vizuri sana, ili kuboresha pale ambapo wamefanya vibaya, lakini pia kuwafanya wachezaji wawe na utimamu wao, yote katika kwenye kurecover, sio? Kwa ujumla tu kutakuwa na changamoto, na ukizingatia mahitaji ya timu za taifa. Na hapa ni vizuri kuwaambia watazamaji wako, tunapozungumza timu za taifa sio tu Tanzania ambayo kwenye majukumu ya kitaifa yapo mwezi wa 9 huu. Kuna mechi za kufuzu kwa fainali za kombe la dunia ikiwamo kwenye Septemba 8, 9 ambapo tutacheza dhidi ya Niger. Hizi za mwanzoni hizi, ile ya Kongo tunafahamu ilishakuwa cancelled, Congo Brazzaville, kwa sababu kwenye kundi letu Congo Brazzaville, Eritrea hawapo. Kwenye kundi letu ambalo Tanzania tumo, vinara ni Morocco ambao wameshinda mechi zote 5 na pointi 15, wanaofuatia ni sisi tuna pointi 9. Kwa hiyo pana mahitaji makubwa pia timu ya taifa. Nasema sio tu Tanzania kwa sababu kuna wachezaji katika klabu zetu wanatoka nje ya Tanzania na wanahitajika. Ligi kuu yetu kanuni zake haziruhusu klabu kuchukua tu wachezaji kutoka nje, la hasha. Lazima wafikie vigezo, viwango vya ubora. Matokeo yake wengi wao wanapatikana pia katika timu za mataifa yao. Wazungumzia kwa mfano timu ya taifa ya Guinea itakuwa na majukumu, kipa wao ni Musa Kamara wa Simba. Unazungumzia kina Musa Balakonte huwa wanaitwa, lakini unazungumzia Steven Desse Mukwala wa Simba ni miongoni mwa nyota wa timu ya taifa ya Uganda. Unazungumzia Djigui Diarra ni miongoni mwa nyota wa timu ya taifa ya Mali kama golikipa, na wachezaji wengine mbalimbali, wengine wako Azam, wengine kina Jephte Kitambala Bola umecheke, ambaye ni mchezaji wa timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ukienda Singida Black Stars wapo wa kutosha, kina Elvis Baranga Rupia wapo na wengineo. Kwa hiyo kweli athari zipo tena, wala sio za kupepesa, na hasa changamoto kwa benchi ya ufundi ya kila timu katika maandalizi yake. Lakini majawabu yapo, ndio, kwa sababu unapozungumza timu ambazo zinawakilisha nchi katika michuano ya kimataifa, manake ni timu ambazo zimejiandaa kwa michuano mingi. Yaani timu kama Yanga chukulia kwa mfano, au Simba, ambao wana mambo yao pia binafsi. Kilele cha siku ya mwananchi, wiki ya mwananchi, kuna Simba Day, ni muhimu sana kwa maandalizi ya msimu, kibiashara na kila kitu. Engagement ile kuwahusisha mashabiki na wadau wao. Wao katika mipango yao Mabenchi ya ufundi, nazungumzia kwa kocha Romain Folz, tunazungumzia kocha Fadlu Davids. Hizi ni changamoto ambazo wanazifahamu. The moment pale ambapo wakati umesaini tu kuitumikia Simba, kuitumikia Yanga, yani hii ni miongoni mwa changamoto ambazo makocha kwenye klabu kubwa kubwa wanakabiliana nazo. Babu Ali, na kutaarifu tu kwamba timu nyingine kama Mamelodi Sundowns wanakabiliana na hili hili, kwa sababu timu ya taifa Afrika Kusini ina majukumu, lakini kuna kina Mudau wapo timu ya taifa Afrika Kusini, kina Ronwen Williams golikipa yupo timu ya taifa Afrika Kusini, lakini wakati huo Mamelodi Sundowns wanamhitaji kwa majukumu ya klabu yake katika ligi ya mabingwa barani Afrika ambao msimu uliomalizika walifika fainali. Nimetaja tu mfano ambao unaenda kuwakuta pia Al Ahly ya Misri, Pyramids ya Misri, Pyramids si wana Fiston Kalala Mayele anakwenda Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Al Ahly wana Shenawi golikipa anakuwepo timu ya taifa ya Misri. Kwa hiyo klabu kubwa hizi sio maeneo ya kulia na kusaga meno kwamba unajua ndio status hadhi walionayo kama klabu kubwa. Hizi ni changamoto, na kwa taarifa yako zipo kila msimu. Ila safari hii kwa Simba Yanga hawa wazee wa dabi ya Kariakoo kama zimeongezeka zaidi kwa sababu ya kile nilichotoka kueleza juu ya kuchelewa kumalizika kwa msimu uliomalizika wa ligi kuu Tanzania bara, lakini pia kama taifa letu kwa wenyeji wa CHAN na timu ya taifa letu ilienda mbali zaidi mpaka robo finali. Kwa hiyo baadhi ya wachezaji hawakutoka mapema kwenye kambi ya jumla ya timu kwa sababu walifika mbali safari hii, sio ile paa kwenye makundi nje, walifika mbali, inachangia. Lakini sasa naanza nikuulize kwa mfano hivi, Simba kwenye eneo lao la kiungo cha ushambuliaji, na kutolea tu mfano, unafikiri kwa nini wana Kibu Dennis Prosper, mhesabu huyo, wana Mohamed Bajaber wa timu ya taifa ya Kenya huyo, Kibu D wa timu ya taifa ya Tanzania. Eneo hilo hilo unampata Jean Ahoua, mchezaji kutoka taifa la Ivory Coast. Nataja wa viungo wa ushambuliaji bila kujali kutoka kushoto kutoka kulia. Wana Elie Mpanzu Kibisawala eneo hilo hilo. Wana Neo Maema eneo hilo hilo. Nimekutajia tu baadhi hapa. Kwa nini wana wachezaji wengi hawa alafu wote wa kiwango bora sana? Ni katika nyakati kama hizi. Hivi ni eneo hilo hilo la kiungo cha ushambuliaji kwa mfano, wana Kibu Dennis Prosper. Eneo hilo hilo wana Neo Maema. Eneo hilo hilo wana Awesu Awesu. Eneo hilo hilo wana Jean Ahoua. Eneo hilo hilo wana Ladack Chasambi. Eneo hilo hilo wana Elie Mpanzu Kibisawala. Hapa nimejaribu kutajia viungo ushambuliaji katika mfumo wa Simba. Baada ya golikipa kuna kuwa na walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu wa ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Yaani 1 4 2 3 1. Kwa hiyo hao nataja ni hawa ambao kutoka kiungo cha ushambuliaji bila kujali anatokea kushoto anatokea kulia. Hawa nilowataja wote wanaotakiwa kuanza kwa mfumo huu wa Simba ni watatu. Unajua kwa nini wako wengi? Ni kwa sababu kukabiliana na changamoto kama hizi. Timu kama Simba napenda kuwa na wachezaji bora kwa kila nafasi zaidi ya mmoja, kwa sababu wanajua kuna majukumu ya timu ya taifa, kwa sababu wanajua wanakwenda kushiriki kwenye michuano mingi, huku malengo yao yakiwa ya juu mno, kufika mbali na ikibidi kutoa mataji husika. Kwenye eneo la mshambuliaji, uchezaji wao huu unahitaji mshambuliaji mmoja kinara. Wakati mwingine wanaweza kapanga wawili kulingana na mwenendo wa mechi au mpinzani husika, ikawa 4-4-2 washambuliaji wawili, au 3-5-2 washambuliaji wawili, au 4-3-3 juu kule ukawa na washambuliaji watatu, lakini wengine wakitokea pembeni. Pale kwenye eneo la mshambuliaji kinara kuna Jonathan Sowah kutoka Ghana. Eneo hilo hilo anapatikana Valentino Mashaka ni Mtanzania. Eneo hilo hilo kuna Selemani Mwalimu. Eneo hilo hilo kuna Steven Desse Mukwala. Wanne. Wakati katika mfumo wa 4-2-3-1 panahitajika mmoja tu pale. Ni kwa sababu hii. Lakini sio hilo tu. Nenda Yanga kwa mfano. Kwenye kiungo cha ushambuliaji ni hapa hapa nao kwa mfumo huu wa baada ya golikipa ni 4-2-3-1 kwenye watatu hapa. Eneo hilo hilo unamkuta Peodoh Pacome Zouzoua. Eneo hilo hilo unamkuta Maxi Mpia Nzengeli. Ni hapa pia unamkuta Faridi Musa. Ni hapa pia unamkuta Dennis Nkane. Ni hapa pia unamkuta Celestin Ecua. Eneo hili la kiungo cha ushambuliaji. Kwa nini? Ni kwa sababu hao wote nilokutajia, Babu Ali ungeambia utaji kikosi cha Yanga, wewe ndo kocha, utapata shida umwanzishe nani katika watatu? Kwa sababu ukimpanga Pacome, ukimpanga Max, Ukimpanga na Lassine Kouma, sijamtaja manake, au umempanga yes na Lassine Kouma, au umempanga Mohamed Doumbia, manake nje hapo una Max, una Celestin Ecua, una Faridi Musa, una Dennis Nkane, wote hapo nje hapo. Kumbuka bado kuna Sheikh Ibrahim anaweza kucheza eneo hili. Unaona hapa ni wachezaji wengi wa idadi gani? Alafu wanahitajika katika mfumo huu ni watatu, wa 4 2 3 1. Hata ukinyumbulika mfumo bado utahitaji kama watatu hivi kuanza, wengine itabidi wasugue benchi. Ni kwa nini? Ni kwa sababu wanajua Yanga wanakwenda kushiriki michuano mingi, na sio tu kushiriki, wanataka wapate mafanikio, wafike mbali. Yanga wanafahamu wana wachezaji bora sana ambao kwenye mataifa yao huwa wanajumuishwa katika vikosi vya timu ya taifa. Kwa hiyo hili lisije likawa athari kubwa kwao, ndio maana hakuna mchezaji ndani ya Yanga amechukuliwa kwa kubahatisha. Kila nafasi ni kwa sababu tu mpira wa miguu huwa unahitaji wachezaji 11. Vinginevyo wachezaji hata wale ambao huwa hawapati nafasi ya kucheza wana kiwango cha juu mno, ambao ukiwapeleka katika klabu nyingine nyingi waenda kuanza katika kikosi cha kwanza. Beki wakati kwa mfano ni eneo ambalo Ibra Bacca yupo, Dickson Job yupo, lakini Andabwile pia yupo, nani amjui Azizi Andabwile kwa uwezo wake. Lakini eneo hilo ambalo nahodha wa timu Bakari Nondo Mwamnyeto yupo, haitoshi ameongezeka beki wa kimataifa kutoka Ghana Frank Assinki ambaye amempata kutoka Singida Black Stars. Hawa wote hao mabeki wakati wanahitajika ngapi? Wawili. Ni kwa sababu gani? Kukabiliana na changamoto hizi. Kwa hiyo wale wachezaji bora waliosajiliwa, mabenchi ya ufundi kwa kila timu, kwa nini walipata nafasi Simba Yanga? Ni kwa sababu ya changamoto kama hizo wanakwenda kukabiliana nazo. Lazima wasimame imara, isiwe chanzo cha kupata matokeo mabaya, alafu wakitoa maelezo haya watachenjiwa na management za klabu zao. Yanga inakwenda kucheza na Wiliete ya Angola, si ndio? Wiliete ina wachezaji wapo timu ya taifa ya Angola. Kwa mfano Caporal, mfungaji bora katika ligi kuu ya Angola, hakosekani timu ya taifa ya Angola. Hata juzi tu alikuwepo kwenye CHAN. Kwa hiyo Wiliete miongoni mwa wachezaji wake hawatakuwepo ni pamoja na huyu Caporal. Sunatambua vizuri. Lakini Gaborone United ndo wanakwenda kucheza na Simba katika mechi ya raundi ya awali ya kwanza kabla ya kurudiana jijini Dar es Salaam. Hiyo Septemba 19. Septemba 19 kucheza na dhidi ya Gaborone United. Gaborone United miongoni mwa nyota walionao ni pamoja na mfungaji bora katika ligi kuu ya Botswana. Hapa nazungumza Thatayaone Kgamanyane. Ni kiungo wa ushambuliaji lakini ndo top scorer. Naye atakuwa na majukumu timu ya taifa ya Botswana. Kwa hiyo ndo maana nasema ni kweli kuna changamoto, lakini hakuna mahala popote pa kuonea huruma benchi la ufundi na wachezaji wao kwamba eti wakifanya vibaya watoe maelezo kwamba unajua ratiba ilikuwa tight. Simba na Yanga na nongwa zao hawatawasikiliza. Kwa hiyo ni vyema wao wakaendelea tu kupambana kwa sababu wamesajiliwa wachezaji wengi wenye ubora wa hali ya juu, lakini pamoja na kuyasema yote changamoto zipo. Kutoka Dar es Salaam mpaka Botswana kwa flying, kwa air distance tunaweza kusema ni displacement, kwa sababu kwenye usafiri wa anga huwa wanatumia displacement, sio distance. Yani the shortest distance between two points. Ni physics na ukumbusha kidogo, lakini umbali karibu kutoka Dar es Salaam kwenda Botswana, hasa katika jiji la Gaborone, inatajwa kuwa baadhi ya vyanzo ni around kilomita 2400 plus, lakini kwenda Angola ni around kilomita 2800. Kwa hiyo usafiri wa ndege kwenda na kurudi, safari kwa ujumla, zile harakati zake sio ndogo, ni miongoni mwa changamoto hizi. Lakini kwenye timu za taifa, wengine mataifa yao yanasafiri. Kwa mfano timu ya taifa ya Uganda nadhani inakwenda kucheza dhidi ya timu ya taifa ya Ghana, wanakwenda nchini Ghana. Kwa wachezaji watasafiri, ukichanganya na hizi ratiba nyingine binafsi za klabu ikiwemo mpaka wiki ya mwananchi, wiki ya wananchi ikiwemo Simba Day, kweli changamoto zipo, lakini bado nasisitiza Babu Ali na watazamaji wako, haiwi justification, haiwi sababu ya msingi Yanga, Simba au Singida Black Stars, Azam zikapata matokeo mabaya, kwa sababu klabu zao, management zao kwenye usajili wamezingatia yote haya. Wao ni klabu kubwa, wanapeperusha bendera ya nchi, wana vikosi imara sana vyenye wachezaji bora sana, mabenchi ya ufundi bora sana. Pamoja na maelezo yote, hawatasikiliza timu imefanya vibaya, halafu mabenchi ya ufundi kwenye utetezi wao wanasema unajua ratiba ilikuwa tight, watawachenjia. Lakini pamoja na changamoto hizi za ratiba, kwa upande mwingine wa shilingi, Babu Ali na watazamaji wako, ukiangalia faida pia ipo. Kwanza wachezaji miili yao muda wote inakuwa moto, iko vizuri kwa ajili Ya kutumika, kwa sababu kumbuka msimu wa 2024-25 ulifikia mwisho. Kwa hiyo wachezaji walikuwa na mapumziko ya siku kadhaa, kurudi miili yao iwe timamu kwa ajili ya kutumikia dakika 90 ngumu kwa mechi za michuano, maana yake ina faida kwao kushughulishwa kwa mfululizo. Kwa upande mwingine naweza kaangalia kwamba inaweza kawa na faida, ingawa nimeshagusa kwamba athari zipo, lakini faida inaweza kawa nayo. Faida nyingine hasa kwa wale ambao wameitwa katika timu za mataifa yao, imeongezea hamasa, mzuka kwamba la, kumbe tuko bora sana mpaka kwenye mataifa yetu wanatuhusisha. Maana yake itawafanya basi kile ambacho wanakwenda kuonyesha kwenye mataifa yao utatamani wakiendeleze tena kwenye timu zao kwa kusikiliza maelekezo ya makocha wao, kunufaisha klabu zao ili wadumishe nafasi kwenye timu zao za taifa. Ukiitwa katika taifa lako kama miongoni mwa nyota wa kuipigania nchi kwenda katika fainali za kombe la dunia sio jambo dogo. Kwa hiyo inawezekana hizi shughuli, ubize huu wa ratiba hii kwa mbali unaona kuna faida yake kuwafanya wachezaji utayari wao katika kutumikia timu zao kwenye msimu mpya, lakini pia utayari wao kisaikolojia kwa kujiona kumbe bado wana kiwango bora kiasi cha kupata nafasi katika timu zao za taifa. Nimejaribu kugusia pia faida zake, licha ya kwamba ratiba kubanana sana, kuna changamoto zake ikiwamo zile za kuepuka kupata majeraha ambayo yanaweza kukukosesha sehemu kubwa ya msimu usipokuwa makini.
Mimi nikushukuru sana mzee wa data Ramadhan MBWADUKE kwa time yako.
Shukran jazilan.
Ramadhan MBWADUKE ameeleza vizuri kabisa kile ambacho pengine ulikuwa una hofu nacho, lakini vile ambavyo ratiba tukiona mpangilio wa mechi zilivyokuwa zimebana. Kuweza kupata chambuzi kama hizi, subscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kuweza kupata update mbalimbali, lakini pia tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii. Tuko tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na kule TikTok JR Mtita TV. Naitwa Babu Ali, nyuma ya kamera alikuwa mwenzangu ambaye anaitwa Stan.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756, email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.